Alafu kaache kamwanya kidogo kidogo kidogo. Nachotaka nikuonyeshe, Biblia inasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba mno. Haleluya. Sasa nyie kazi yenu ni kubana njia wakati napita. Yaani unabana. Sasa kama una kifua, mimi sijui tutafanyaje. Bwana asifiwe sana. Anasema kanjia yako ni kembamba. Kama we ni mnene upiti. Unene wa zinaa lazima upunguze. Hawajanisikia ninachosema. Naposema unene sio mwili. Umbea ni unene. Haleluya. Ulevi ni unene. Unapaswa ujichonge mpaka uweze kupita hapo. Mwambie jirani yako, umejua unene wa leo? Muulize wewe ni mnene wapi? So unataka kwenda mbinguni, njia ni nyembamba. Alafu anasema ni wachache sana wanaoiendea hiyo njia. Wakati unapita njia inakaza, sio rahisi. Wala msinizuie sana, mkiona najitahidi mnaniruhusu, unaona eh? Wakati unapita huyu lazima amejipanga. Ndo kazi za shetani hizo. Unahaso mpaka unapita. Ukutane na viunzi vyote mpaka upite, ukutane. Haya, hiyo ni mbinguni. Njia nyembamba. Panueni njia. Wenye vitambi panua vizuri juu. Sasa njia kwenda upotovuni ni pana mno. Bwana asifiwe sana. Na anasema aendi mwenyewe, wengi. Hebu nyanyukeni, nyanyukeni. Twendeni zetu, mtarudi huko. Yaani unapita kirahisi sana. Ukarudi kwenye kala, lakini nyinyi hamtaenda kuzimu kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Mwambie jirani yako, hii imani uliyoichagua sio nyepesi. Go and have a seat and God bless you. Hallelujah.